Maimartha amefunguka full interview, full explosive, kila kitu kilichoendelea kuanzia mwanzo hadi mwisho kuhusiana na kuvunjika kwa penzi la mzee mzima Harmonize pamoja na Kajala na reason behind alizotaja. Ama kweli mapenzi shikamoo, sirudi tena. Sasa kila kitu kimeweza kuwekwa wazi na jambo ambalo limeweza kutokea sasa hivi bana, rasmi tufahamu kwamba hakuna penzi tena kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Penzi limevunjika, penzi ambalo lilichukua nguvu kweli kweli hadi wachambuzi wakaanza kusema yani kila kitu video vixen anakuwa yule yule, tumemchoka sijui nini nini nini. Penzi lilikuwa la moto kweli kweli, lakini finally penzi limevunjika. Hey, vina muda basi. Sasa reason behind ambayo imetajwa na Maimartha ni ipi na pia ambayo ipo kwa sasa hivi ni ipi? Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi hujachelewa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe hapo ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea, pia taarifa za mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania utazipata hapa. Karibu, hii ni Bongo Recap. Hatuna namna tena, tunasema punde si punde likatokea la kutokea, na tayari limeshatokea. Na naye Maimartha hana huo binadamu, huo binadamu unaozungumzia Maimartha, yeye hana. Jambo likitokea anakwambia mambo kwa ushahidi, anaanika hadharani ili mradi watu waweze kufahamu kwamba tayari penzi kati ya Harmonize pamoja na Kajala limekwisha. Sasa hivi sijui itakuwaje kabisa, maana ni trial. Muda mwingine wameweza kukutana, tulitegemea kwamba hapa wataweza kukaa kwa muda mrefu, lakini sivyo ilivyokuwa. So penzi limekuwa break up na kila mtu ameamua kufuata mishe zake. Swali la kujiuliza ni kubwa hapa, chanzo halisi cha kupelekea moja kwa moja kila mtu kuweza kufuata hamsini zake ni nini hasa kimepelekea moja kwa moja ili penzi kuweza kuvunjika? Sasa bana, kuna update na taarifa ambazo zipo kwa sasa hivi zinamhusisha Harmonize. Sasa Kajala ameweza kufunguka A to Z kwamba reason behind kubwa zaidi aliyoitaja ni ile tabia ya Harmonize ambayo ilikuwepo, na pia sababu nyingine aliyoweza kuitaja akasema kwamba yeye alikuwa kwenye mpango wake kuweza kumpima ama kuangalia, je, ile tabia ambayo alikuwa nayo before bado anayo hadi sasa hivi au tayari ameshabadilika. Sasa hiyo ni sababu ambayo ameweza kuitaja Kajala, lakini sasa kuna Maimartha anakuambia kwamba sio hiyo sababu ambayo Kajala ameamua kuitaja, lakini kuna mambo mengi zaidi ndani yake. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kutajwa bana na Maimartha, so unajua tena odds za Maimartha waga lazima zitoe, kama sio jiji basi lazima mtu apasuke kweli kweli. Baada Maimartha ameweza kuweka wazi na kusema kwamba chochote kile ambacho Kajala anazungumza kwa sasa kina uongo asilimia zote. Uhalisia na ukweli ambao uko hapa ni kwamba Kajala ameweza kuachana na Harmonize kwa sababu Harmonize ameweza kuanzisha penzi jipya pamoja na Sanchoka, ameweza kurudi kule alikotoka. Tunafahamu kwamba Harmonize ni mtu wa aina gani, anapenda wanawake wa aina gani, kama Divoice ama vipi? Ehe. Sasa kile ambacho kimetokea kwa sasa ni kwamba Harmonize ameweza kupiga chini mikakati ambayo ilikuwepo pamoja na Kajala na akaamua moja kwa moja kurudi kwa Sanchoka. Sasa swali linakuja, vipi kuhusiana na mikataba ambayo ilikuwepo kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, na vipi kuhusiana na ile mikataba ambayo Kajala aliweza kuiweka moja kwa moja kwa Harmonize? Sasa story iko hivi. Hili penzi liliendeshwa kwa propaganda, penzi lilianzishwa kwa njia fulani hivi ya kutafuta pesa, kwa maana kila mmoja alikuwa na play part yake ili mradi pesa ziweze kuingia, kwa maana hili ni penzi la kutengeneza. Kwa kifupi naweza kusema kwamba penzi mchemsho, penzi ambalo halina muda wowote ule, kwa sababu kila mmoja alikuwa kwa business na Harmonize aliweza kurudiana na Kajala ili mradi waweze kufanya only business and then baada ya hapo kila mtu aweze kupita njia zake. Sasa mkataba haujamalizika vizuri, kwa sababu tunajua kwamba kila ngoma ambayo ilitakiwa itoke inamhusu Harmonize, basi lazima Kajala aweze kuposti, lakini this time around imetoka ngoma kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, lakini tumeona Kajala hajaposti chochote kile, na no maswali yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanauliza mbona Kajala haposti, mbona kuna nini kinaendelea hapa kilichopo bana? Kumbe reason behind, kila mtu ameamua kufuata hamsini zake. Sasa ndio maana imekuwa ni ngumu zaidi kuweza kuposti tukio zima na pia kuposti ngoma ambayo imeweza kumshirikisha Harmonize, ameweza kushirikishwa na mzee mzima Ali Kiba. Yao, yeah baba. Hiyo ndio reason kubwa ambayo ipo, kwa maana Harmonize bado ana zile tabia zake kama kawaida, yani hivyo unaishi na mtu mmoja lakini Bado anachepuka, alafu sasa akichepuka anachepuka externally kwa ukubwa zaidi. Sasa Maimartha anafunguka anasema kwamba pesa zake nyingi Harmonize ambazo zilikuwepo kwenye mkataba na walikubaliana yeye pamoja na Kajala zitatumika kwa ajili ya kugawana, alafu then kila mtu afuate mambo yake. Zile pesa zimekuwa zikipelekwa zaidi kwa Sanchoka ambaye alikuwa ni ex wa Harmonize, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa moja kwa moja wanarudiana na penzi linaenda kunawiri kweli kweli, kwa sababu no way out. Kama mtu ulikuwa unapeleka pesa, unapeleka mahitaji, na pia ameweza kusema kwamba muda mwingi ule ambao ulikuwa unatumia akiwa Harmonize pamoja na Kajala sasa hivi umeweza kupotea kabisa. Imeonekana moja kwa moja Harmonize yeye anakea sana upande mwingine kuliko sehemu moja. Sasa hii ndio imepelekea moja kwa moja penzi kuweza kuvunjika bana. So kwa sasa hivi ninavyosema, Kajala pamoja na Harmonize ni mtu na ex wake, sio kwamba penzi lipo tena, bali ni mtu na ex wake, na sisi hatuna la ziada kwa sababu si kazi yetu ni kuwasilisha tu na kuendelea kuzoom penzi hili lilivyo. Lakini bi toka mwanzo kabisa niliwaambia watu wengi sana kwamba hili penzi bana limetengenezwa kwa mkakati, hakuna penzi hapa. Ukienda kutizama nyimbo zao ambazo walikuwa pamoja, inaonekana kabisa moja kwa moja kwamba hili penzi la kutengeneza, penzi la kuchemsha, hakuna uhalisia ambao upo na pia hakuna taarifa ambazo zipo kuhusiana na hili penzi. So kipi ambacho kitajiri na vipi wataweza kuishi vipi? Sanchoka kweli atatua kwa Harmonize ama ni story tu ambazo zipo? Na vipi kuhusiana na Kajala, atakuja kumsamehe tena? Maana hawa wameshaachana mara nyingi sana, wanasameheana wanarudiana. Vipi leo atakuja kumsamehe tena, watakubali kurudiana ama hiyo tunaita ndo goodbye? Kuisha wewe, kuisha mimi. Kipi ambacho kitajiri, mimi nikwambie kila kitu, update na taarifa zote nitakuletea pamoja moja. Wewe cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe ili mradi usipitwe na chochote kile ambacho tutakuwa tumekuandalia kwa ajili yako. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na taarifa za mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. See you next time. Ciao. Hii ni Bongo Recap.